Maisha yamekuwa sio maisha sasa hivi, hali imekuwa ngumu, na jua linawaka kwelikweli, tofi tuko Misri. Yeah, ila kwa kweli Misri na kuna jua. Nimwite mke wangu tujadiliane kuhusu maisha. Kapata hela ya ulisi ya marehemu babake. Anazifukia tu ndani, sikapeleka benki. Baby. Baby wane. Njoo basi tujadiliane kuhusu maisha. Umepata mihela umejifukia tu ndani. Baby. Baby wane. Njoo tujadiliane maisha. Una mihela umeifukia ndani.
Mume wangu unaniita?
Nakuita.
Basi nimesikia baby, ngajua una baby show uko ndani.
Hakuna. Nimekuita.
Yaani wewe mume wangu kishana na vijisenti kidogo ndani unaweza kuniita baby. Uniiti tena mke wangu, uniiti tena kibibi. Kibibi usipokuwa na hela. Kibibi nikiwa na hela mke wangu. Baby, niite tu jina langu hivyo hivyo, sio nikiwa na hela unabadilisha jina.
Nimekuja na mpya maana hela unaziweka ndani. Kama unaweka hela ndani, sitaliwa na panya. Nimekuita mke wangu.
Hey.
Tubuni business ama biashara. You know my dear?
Hapo ndo ninapokupendea. Gonga kidogo mume wangu.
It's very nice.
Yaani umekuja na mbinu mbadala.
Yeah.
Unajua hela zikana zinaweza hata zikavunda.
Yeah, ndo maana yake.
Umekuja na business idea.
Yes.
Good business.
Yeah.
Yaani hilo ni wazo zuri sana la kazi.
Yeah, okay. Sasa ni hivi.
Ehe.
Mimi nimekaa nimefikiria tutafute frame. Frame hiyo ambayo kwamba wewe itakufanya kwamba unafanya biashara ya mama ntilie.
Hapo ndio mume wangu umeniweza. Hizo kazi ninazoziweza mimi hizo.
Umenisoma?
Nimekusoma yani hapo umenigusa penyewe. Hizo ndio biashara ninazoziweza mimi.
Na ndio.
Mama ntilie, mambo ya kupika, mambo ya rosti. Mimi ndio mambo yangu.
Wakati wewe sasa unapika pika mambo losi losi, mambo ya pilau pilau, ubwabwa wa nazi, unaona bwana, papa kidogo na ugali na dona, watu watakuja hivi mpapa mpapa.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi natafuta ka business kidogo, unaona bwana. Mimi nitakuwa naenda zangu feri kuchukua samaki, unaona bwana.
Hey. Ndio. Wazo zuri, sikupingi.
Wale dagaa mchele, Watanzania wanawapenda dagaa mchele.
Wale tena wazuri, maana wale kwanza wana mchanga mume wangu.
Yeah. Yeah. Pale pale wanapopika pika mimi pembeni nauza dagaa mchele. Mtu akitaka dona na dagaa mchele. Unaona bwana?
Safi sana.
Dagaa mchele sasa hivi mtoto akichukua fungu moja, akichukua na nyanya 300 na kitunguu chako, maisha yanaenda na familia yako na unga mchuzi, maisha yanaenda.
Lakini mume wangu, kabla tujafika mbali, hiyo biashara unaiweza? Una uhakika nayo?
Yeah. Yeah. Mimi niko telebie.
Kama uwezi, bora mimi ni mama ntilie, wewe baba ntilie. Unaonaje hilo wazo?
Tukikaa pamoja tutagombana. Maana utaniambia kosha vyombo, utaniswaka kama mimi kama mtoto wako, wakati mimi ndo utanisahau kama mimi mumeo. Kama unataka kuosha vyombo, watu wanataka chakula kule, ufanye hivi, wewe tutagombana. Wewe mama ntilie, mimi nauza dagaa mchele kwa raha zangu.
Basi haina shida mume wangu. Yaani hiyo ni idea nzuri. Mimi sikupingi.
Okay.
Yaani hapo kwa sababu gani? Kwanza mimi nikiuza mama ntilie, hata kama tujauza, tunakichukua chakula tunakula wenyewe jioni.
Habari ndio hiyo.
Hata kama tusipopata mteja, tunakula wenyewe.
Sema kikibaki.
Kikibaki yani.
Yes, bahati mbaya.
Lakini tunataka tuuze. Kama kikibaki tunakula wenyewe.
Na kitabaki vipi mama, unatengeneza chakula kitamu unakiunda.
Hakitabaki. Yaani mume wangu ndio maana nakupenda. Yaani
Kachukue mihela hiyo. Usiongee sana. Kachukue mihela tuondoke tukatafute frame sasa hivi.
Kama shilingi ngapi hivi?
Pale mama ntilie kutokana na frame na kila kitu 300,000. Chukua kama milioni hiyo, milioni 1.
Milioni 1. Hivi mume wangu itarudi kweli kwenye biashara? Sio tukaenda kuitokomeza biashara siku hizi ngumu ujue.
Inarudi. Inarudi kuliko kukabuli kuibunyabunya, tutaibunyabunya zitaisha huko. Yeah.
Ngoja nichukue hela, ngoja nichukue.
Bebe. Chukua bebe nangu, chukua milioni. Yeah. Unakaa na hela ndani humo. Wakikuibia majambazi wakija fanya lodi. Milioni inatosha. Wewe 500,000 na mimi 500,000. Yeah. Tufanye biashara. Wewe hela ndani zivundika, utabi zitazai.
Mume wangu, amka twende.
Ndio ndio. Hapo sawa. Hapo umefanya na maana.
Mume wangu na mzigo huu hapa nakukabidhi.
Okay.
Nakukabidhi kwa sababu mwanaume ndo anatakiwa ashike hela.
Amin.
Tia mfukoni hela vizuri.
Amina.
Mume wangu, na hii hela tunaichukua.
Amina.
Tufanye biashara mume wangu ikue, sio tufanye mambo ya utani biashara hela ikapotea hiyo.
Amina.
Ah, twende.
Ubarikiwe sana Amina. Hapa sasa tufanye hivi. Hela zikikaa ndani hizi hazizai.
Kweli mume wangu.
Tutazibunya matokeo itaisha.
Na mimi niko tayari.
Utamwagilia moyo we.
Kila tunachochukua tunaandika.
Haina shida.
Ukiuza dagaa zako tunaandika. Mimi nikiuza wali wangu tunaandika.
Haina shida.
Twende mume wangu.
Mama tujage ngwani penda ndarabia na kilihili cha hela. Na ukiwa na hela ndio kila kitu. Haki ya Mungu. Sasa mlango ambao hujafunga wakituibia.
Rudishia.
Kuna hela nyingine huko ndani. We nawe. Hapo sawa. Haya twende.
Twende mume wangu.
Ndiweke vitu ndiweke.
Nitoke kwenye Samsung sikizi kwenye benki kuu ya taifa. Naka kwenye benki kuu ya taifa.
Weka huko, ficha mume wangu huko huko. Sio tukakutana na majambazi.
Ndio benki kuu ya taifa. Benki kuu ya taifa hiyo.
Eh?
Umeona hiyo?
Nini hiyo?
Ile benki ile.
Ile benki?
Yaani mtu tukienda kuweka hela unapata mihela kama tuna akili vizuri. Ni milioni inazaa mpaka milioni 10.
Usinitanie.
Yeah. Ile
Sasa kama ile benki mume wangu sio unakuja chota hela kila siku?
ndo watu wanachota pale. Umeona yule baba yule?
Hey.
Anachota mihela.
Mume wangu ya kweli unaongea hayo?
Tukicheza pale 200,000 300,000 mpaka milioni, tunapata milioni 10. Twende tukacheze dumbwi.
Ah, uchezee hela mume wangu, sio unachezea hela.
Acha ubishi na wewe. Uoga wako ndo utakufa masikini.
Sawa, usije ukasema nimekataa, twende.
Uoga ndo utakufa masikini. Twende mke wangu, unapata mihela kama tuna akili.
Kama tutapata hizo hela, twende tukajaribu.
Twende usijali. Yaani hapa utajiri wewe.
Linawaka waka, linawaka waka hilo.
Baba tokeni kwanza.
Tokeni za bei gani?
Tokeni kwanza nani? Tokeni kwanza shilingi.
Za 10,000. Sawa.
Hela inakaa benki kuu.
Mume wangu umempa hela yote hiyo.
Yaani usijali.
Za bei za 10,000.
10,000.
Haya.
Utapata hela mume wangu, utapata hela kweli?
Unakula mihela. Yeah.
Mimi hata siamini amini, naona kama hela zetu zitaliwa humu. Hata siamini amini Mungu wangu.
Wewe tatizo lako wewe mwoga, na ukiwa mwoga ndio utakufa masikini na uoga wako. Hii na mihela ile.
Kweli?
Unafikiri Wachina waliweka wanajinga?
Kweli mume wangu.
Tanzania nzima watu wanakula maisha ile hapa ile. Wewe bwana mkubwa tuletee basi.
Jamani, samani kidogo. Haya, tunaanza na hizi hapa.
Ndio.
Njoo simama huku. La utamu ucheze usimame, sio ukae.
Mume wangu jaribu.
Maana hiyo. Unaona sasa jaribu hapa tunakula maisha tu.
Sio kujaribu, anacheza.
Kweli eh?
Naweka hapa kama kawaida.
Hapa.
Tumbukiza humu. Ehe. Hawa wanyama umeona kuna mnyama wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Unachagua wewe mnyama unayemhitaji.
Twiga iko wapi?
Twiga huyu hapa.
Huyo hapa. Kwa huko ndo hapa.
Kwa hapa ni huyu hapa.
Tutakula hela mke wangu wala usijali. Unabonyeza kwenye pini.
Haya, ukishamaliza hapo una start hapa.
Una start unafanyaje?
Unabonyeza tu.
Huko ndani.
Nga.
Huyo hapa.
Wazungu wasikilizia wazungu sasa.
Wee!
Hela sasa hivi inakuja.
Mume wangu.
Ehe. Saka saka amegonga kwa nani? Ehe. Ah, amegonga kwa simba.
Mume wangu mbona haijatoa hela? Hela tumeenda.
Itaenda wapi mwanzo mwanzo? Maisha na kwa sio, watu weke tena.
Weka.
Mwanzo alikuwa simba eh. Sasa hivi nitamweka chui.
Haya, twende kazi.
Huyo nani kangaroo?
Huyu ng'ombe. Huyu simba.
Ng'ombe, huyo simba.
Chagua lako mwenyewe.
Simba huyo hapa.
Simba huyu hapa.
Anarudi tena simba yule yule.
Anarudi kweli simba. Haya, start huko sasa. Kama kawaida.
Mke wangu hela zinapatikana mwanzo mwanzo mgumu, mwanzo mgumu.
Ah, mume wangu hela zinaisha, mume wangu usicheze, hela zinaisha.
Aya we. Kapiga kwa ng'ombe.
Tukaze lo, tukaze lo.
Kweli.
Tukaze lo.
Na ikitema inatema kweli ujue.
Kweli? Mume wangu 200,000 itaisha mpaka sasa hivi 200,000 inaisha hela mume wangu, tuondoke.
Ehe.
Wewe usijali wewe, tukate lo. Tulicheza kwa nani? Kwa twiga.
Kwa twiga.
Yes.
Haya, start sasa.
Tunapata hela, usijali. Tukate lo. Huyo hapa.
Kagoma, kagonga kwa simba.
Ndio simba, tumegonga simba.
Huyu hapa nini mume wangu? Mume wangu usicheze, hela inaisha.
Umegonga twiga.
Hela utamaliza hela mume wangu.
Huyu mwoga huyu, umaliza hela hiyo vipi? Ngoja tuendelee.
Ngoja endelee.
Mwoga wako. Simba huyo.
Ah, bado hujabonyeza, bonyeza.
Simba yuko wapi?
Huyu hapa.
Simba huyu hapa. Haya, start.
Oh, Mungu wangu.
Ikitema inatema kweli hiyo. Oh.
Oh.
Mama yangu, mama yangu, za kichwa.
Umejua za kichwa.
Mume wangu mimi nilikwambia, lakini mume wangu dude linamaliza hela. Mume wangu hela zote tunamaliza, laki ya kwanza, laki ya pili, hela zote.
Yaani hela zote zimeisha.
Mimi nilikwambia mume wangu haya tuondoke. Mimi nilikwambia hili dude alitoi hela, linakula hela unielewi.
Mwanzo ngumu.
Kweli.
Tuondoke mwanzo mgumu baba pole.
Haya,
Asante.
Kaka tutolee hela zetu, siondoke mpaka atutolee hela zetu.
haya.
Kaka tutolee hela zetu.
Unasemaje?
Nitatokaje?
Wewe hela zangu umeingiza humu mume wangu, hela za biashara, mimi nitolee hela zangu.
Sasa hela hazitoki, Zikiingia ndo zimeingia, kutoka bahati nasibu hiyo.
Mume wangu mimi nachotaka hela yangu. Tumekubaliana vizuri tunatoka nyumbani tunatafuta frame tufungue biashara. Hela simetia humu, nitoleeni hela yangu, nitoleeni hela yangu.
Hela humo zikiingia zimeingia
Mama.
Ah ah.
hazitoki. Sasa hela tumeliwa kwa bahati mbaya. Je, tungepata mihela mingi, tuchukua matajiri zaidi.
Tumetoka nyumbani tumeahidiana vipi?
Tumeahidiana vipi? Zikotafuta biashara.
Sasa biashara wewe si umetia humu? Mimi nataka hela yangu ya biashara, nipe hela yangu tukatafute mama ntiri yangu mwenyewe.
Sasa biashara ile shilingi inatokaje bwana wewe na wewe mkorofi wewe.
Nitoleeni hela zangu, nitoleeni hela zangu. Nitoleeni hela zangu.
We mama, tuheshimiane.
Wewe mwenyewe ukiharibu utakuwa hela nyingi ile.
Tuheshimiane mama.
Tuondoke mke wangu, tumeshaliwa.
Mwenyewe hataki kelele kwanza hapa.
Tuondoke.
Sema muondoke, mwenyewe hataki kelele msikini.
Tuondoke.
Mume wangu hela zetu tunaziacha hivi hivi mume wangu.
Sikiliza. Kamari mbaya. Tuondoke.
Lakini mume wangu hela zetu tunaziacha, mume wangu hela zetu tunaziacha pale bwana, kachukua hela zetu bwana.
Hatunaenda. Mke wangu ndo tumeshaliwa. Kamari mbaya. Wajinga ndo waliwao na tumeshaliwa.